Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Moja kati ya maelezo aliyokuwa anazungumza wakili Jebra Kambole wakati akifanya mahojiano na moja kati ya media hapa nchini Tanzania, amesema rushwa ukiitazama katika mfumo wa kijinai tunasema unapaswa kuthibitisha pasipo na shaka, lakini mkija kwenye upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwanza tunapaswa kujua kuwa Chadema ni tumaini la Watanzania. Kwa hiyo wanapaswa kujua kuwa hawapaswi kutiliwa shaka hata kidogo. Ni kama tunavyosema mke wa Kaisari, yani hupaswi kumtilia shaka kwa sababu ndio tumaini, na Chadema imejijenga katika kupambana na rushwa. Watu wanapenda kwa sababu walitoka nje wakasema na kuonekana wanapambana na rushwa. Walikuwa wanapinga mafisadi, watu wakasema hiki ndiyo chama. Sasa kama sasa kuna viashiria vya rushwa au tuhuma za rushwa, hii sio jambo jema kwa kweli, na sio jambo jema pia kusema kuna rushwa ndani ya chama halafu inakaliwa kimya, yani haichukuliwi hatua, sio sawa. Mimi siwezi kuzungumzia ajenda za kamati kuu huku sijui, kwa sababu sikuwepo. Sijui kama Tundu Lissu aliomba msamaha au la, siwezi kuzungumzia kwa sababu sikuwepo, sijaona mwongozo au minutes za vikao, na wenyewe wametuambia ni siri za kamati kuu. Lakini jambo ninalotaka kulisema ni kwamba chama cha upinzani ambalo ni tumaini la Watanzania wanapaswa kuwa wasafi zaidi ya vyama vingine, tena zaidi hata ya chama tawala. Yani kinapaswa kuwa pale juu kwa sababu watu wanajua kuwa hawa ndio watu ambao tunawategemea. Lakini kama taarifa zinazotoka kutoka kwa makamu mwenyekiti wa Chadema, viongozi na wanachama kuwa kuna watu wanaweza kumchukua mtoto wa Rais Abduli na kumpeleka kwa kiongozi kwa ajili ya mikato, hilo linatia shaka sana. Kiongozi wa chama cha upinzani hauwezi kutoka mbele na kujinasibu kuwa mimi nilimchukua mtoto wa rais au mtoto wa fulani nikampeleka kwa fulani ili amsaidie kufanya vitu hivi na hivi. Wanatakiwa wawe kama mke wa Kaisari, yani wasafi, hata mashaka huna. Lakini kwa stori zinazoendelea, conservation zinatufanyika hazina afya kwa chama cha upinzani kinachoaminika kueleza kuwa kashfa za rushwa na rushwa zinazotajwa hapa inawezekana zina ushahidi au hazina, lakini ukiunganisha mambo unaona hapa kuna mashaka mengi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ameweza kukizungumza wakili Jebra mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya kuweza kuona ni kwa namna gani haya masuala yanaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.